E bana, ni zile super exclusive interview, na leo ni siku nyingine tena tukasema tuweze kukuletea zile zinaitwa Funguka na Bongo5 TV, na leo tuko na manager Badloso. Badloso, inakuwaje?
International. Kama kawa sana.
Unyama ni mwingi mzee, sio poa. Hivi wewe ulikuwa bondia zamani?
Eh. Yeah. Yeah, nilikuwa bondia.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Nimeanza kucheza ngumi mwaka 2017.
Okay.
Nikaenda mpaka mwaka 2022 ndo nikaacha. Yeah.
Sio mchezo.
Yeah, kabisa.
Badloso.
Yeah.
Kwa nini Badloso?
Bad kwa sababu mimi ni mtu mbadi.
Okay.
Yaani mtu mbaya pia hata kwenye looking mimi sio handsome boy. Yaani ni mbadi lakini pia ni mbadi hata kwenye kazi zangu.
Okay.
Yaani ni mtu kwamba unajua wanapokuambia mtu mbadi. Yeah. Hivyo.
Badloso kutoka kwenye ubondia mpaka kuja kuwa meneja wa mziki wa Singeli wa wasanii kadhaa.
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwaje kwaje?
Yaani first of all mimi kwanza nilikuwa msanii kwa Mesen Selekta. Unajua hata ukiingia YouTube ngoma zangu utaziona. Yeah, nilikuwa msanii nikakaa na pale, safari yangu ilitoka kwa Mesen. Tulianza kuimba tangia mwaka 2005, 2006, 2007 ndo tukarekodi wimbo wa kwanza na kushoot. Tukaenda hivyo harakati, nikaona kama mambo hayaendi. Nikamwambia Mesen nahitaji kuchange issue, akaniambia basi kuwa producer.
Okay.
Akaniweka kwenye production, Mesen akanifundisha production, nikawa na rekodi watu karibia ngoma nyingi sana zilizohit za mastaa alizofanya Mesen Selekta nimezirekodi mimi, zipo nyingine baadhi.
Okay.
Baada ya hapo nikaona kutengeneza beat changamoto. Nikamwambia hii bwana nimeshindwa, akaniambia nikupeleke kwetu studio kwa Msafiri nikajifunze mambo ya kuwa director. Kule bwana kweli nikakaa muda kadhaa nikamwambia huku siwezi. Baada ya hapo yeye akatoka sasa akaenda South mwaka 2017.
Okay.
Alivyoondoka South kwa hiyo akaniacha pale na studio, nipo pale Sinza sasa nikaona huku cha kufanya producer hayupo, yani hivyo unajua bwana.
Okay.
Nikaona unyonge ndo nika chip in kwenye ngumi.
Okay.
Yeah.
Tuambie nini kinaendelea kati yako wewe na Dogo Paten?
Hakuna kinachoendelea sasa hivi. Vyote vimesimama kati ya mimi na yeye.
Okay.
Yeah.
Ilikuwaje kuwaje mpaka mkaanza kufanya kazi pamoja mpaka sasa hivi mfanye kazi pamoja, na tunaona baadhi ya exclusive zako nyingi ukiwa unaeleza mengi sana juu ya Dogo Paten.
Mm. Mm. Mm.
Tuanzie hapo. Nini kilitokea na ilikuwaje kuwaje mpaka kufanya kazi wewe na yeye?
Kufanya kazi kati ya mimi na yeye kwamba mimi nilikuwa na supervisor wa mtandao fulani wa simu, tulikuwa tunafanya zile parade. Sasa niliamua kutembea na watoto ambao walikuwepo kwenye kituo chetu cha IBT.
Okay.
Moja kati ya watoto alikuwepo Rush Talent, alikuwa na Sergeant. Rush akaniambia, siku tulikuwa naenda Kimara, akaniambia kuna msanii huko anaitwa Paten anajua sana. Kwa hiyo akaniambia tutakuunganisha naye na Sergeant alikuwa ananiimbia sasa wimbo wa Paten kipindi mimi siujui.
Ambao wimbo unaimbaje sasa?
Afande.
Ehe.
Ananiimbia ule wimbo wa Afande. Bwana huyo mkali nini, tukaenda kule kweli. Ule Rush Talent akampigia simu ule Paten akaja. Alivyokuja mimi sikumwamini. Yaani kwanza nilimuona hapa hamna msanii. Alikuja ni kama kachoka choka fulani hivi, ni alikuwa katoka kulala I think. Lakini akaniambia mimi siwezi nikakuangusha nini nini, nikamwambia sawa wewe siwezi nikakujaribu hapa.
Okay.
Utakuja kwenye kituo afu tutafanya.
Okay.
Lakini wala kina Rasha akanipambania bwana mpe nafasi mpe. Kwa hiyo nikampa nafasi, Mungu sasa Usmani akafanya vizuri, aliimba ile Afande for the first time naisikia. Alifanya vizuri, ndo baada hapo nikamwambia aje kwenye kituo. Ndo akaja kwenye kituo nikamsainisha ile membership ambapo kwa sababu alikuwa under 18. Kwa hiyo sikuweza kumsainisha mkataba kwa sababu hajafika miaka 18.
18 ndio.
Kwa hiyo nilimsainisha ile membership tukawa nafanya naye kazi.
Kwa hiyo ndio safari ya Dogo Paten ilianzia hapo Kimara huko.
Ilianzia hapo. Yeah. Yeye nilimtoa Kimara, nilikutana naye Kimara, lakini ofisi yangu, yani kituo changu cha UBT kiko Mikocheni.
Okay.
Yeah.
Kwa nini nyimbo zake akiimba anasema wapeleke Goba? Kwa nini?
Ile sio Goba, ile ni Boba. Boba ni DJ. DJ wake. Nasema wapeleke Boba, yani kwamba Boba twenzetu. Yes.
Kwa hiyo yani ule DJ ni Boba.
Aya, anaitwa DJ Boba.
Okay.
Yeah.
So sasa baada ya kumleta sasa kumsaini na kumtambulisha katika baadhi ya watu, maana mara nyingi kwa tunakuona Badloso, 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 Badloso.
Mm. Mm.
Sasa nini kikatokea hapo sasa?
Kikweli baada ya hapo, niseme history, nilimchukua tukarekodi nafikiri kwa nyimbo kama tatu, ambao katika zile nyimbo nilichukua wimbo mmoja hapo nikatoa ile albamu yangu inaitwa Ladha za Dar, nikachukua watoto wote na wakubali nikaweka mule, ambayo album sasa ilikuwa chini ya kituo, nikaweka wimbo wake unaitwa Ladha za anaitwa Nampenda, tukaweka humo, halafu nikamwambia yeye tutoe solo project ya yeye kama yeye. Yeye akaniambia manager, mimi na wimbo wangu unaitwa Afande. Alishaurekodi mwenyewe nje ya mimi. Nikamwambia umefanya nani? Kaufanya Pacheco.
Poa, mimi nikamwambia nipe namba za Pacheco, nikampigia Pacheco akatuma ile Afande. Alivyotuma tukaja tukaisikiliza mimi yeye na wasanii wengine, na yeye akashauri na Pacheco alishauri bana hapa tufanye collab na mtu fulani, nikamwambia poa poa. Moja kati ya watu ambao watu walisema tufanye naye collab alikuwa Chino. Kaambia Chino mdogo wangu tumeishi sana, anaga noma na mtu ni. Nikampigia Chino nikamwambia bwana nina jambo langu la mtoto wangu mmoja namuamini sana. Bwana mkale yeye anaitwa Pateni bwana fresh, nikamtumia ngoma akasikiliza poa. Tukasema bwana tutafute time tukae tufanye. Sasa tuko katika zile movement sasa za kukaa kufanya. Ndio matatizo huku yakawa yanaendelea. Sababu kumbuka kipindi Sergeant na Pateni wako pamoja, mimi nilikuwa behind kama kiongozi mkubwa ambaye D Square kama DJ, lakini D Square alikuwa tayari ana timu yake kuanzia anakutana nao, wanatabasamu brand. Kwa hivyo kwa vinaenda vile vitu wakawa wanakuaruzana kule ndani. D Square ndo mtu wa kwanza kuja kuniambia kwamba bana Pateni anazingua, anapokea, tumekubaliana tukae pamoja, lakini anapokea show mwenyewe, sijui anafanya hivi na hivi.
Huyo D Square ni kama nani kwako?
D Square ni wadogo zangu wote ambao yeye alikuwa ni DJ wa Sergeant, lakini kipindi tunakutana wao walikuwa tayari wana kikundi chao.
Okay.
Wana timu yao. Kwa hivyo alivyoniambia hivyo nikamuita Pateni, nikamsema naye Pateni akaniambia ya D Square. Kwa hiyo mimi nikawa sasa nasuluhisha tukiwa tuko wenyewe. Tunasuluhisha kipindi hicho sasa ule wimbo wa Salio ndio umetoka ambao wimbo umerekodiwa pale pale kwenye kile kituo cha kwangu.
Okay.
Kwa hivyo toka ule wimbo sasa kipindi tunaenda tunaenda matatizo sasa yanakuwa mengi. Sasa mimi akili ya game tu nikaona unajua hao ni watoto hawajui. Watanzania washawapokea wakiwa wawili.
Okay.
Sasa hizi tukisema hawa wanagombana ni mapema sana, umeona. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikakaa siku moja nimewaza usiku nikasema hapana, nikawasha gari yangu nikaenda mpaka kwa D Square. Umeona bwana. Naenda kule ilikuwa usiku nakumbuka, nikamwita D Square akaja, nikamwambia D Square, hapa shida ishakuwa kubwa. Pateni analalamika na unalalamika. Na kunaonekana hakuna love kabisa, kuna vitu vinaenda ovyo. Niambie wewe mawazo yako ni nini na unatakaje? Mimi picha yangu nilokuwa nao sitaki matatizo yenu yajulikane juu kwenye industry kwa sababu watu washawapokea.
Yajulikana. Okay.
D Square akakaa akawaza, nikamwambia sema tusiofie kwamba blaza labda nini nitajisikia noma, niambie unachojifeel. Yeye akaniambia kwamba bwana mimi huyu yani hatuwezi kufanya naye kazi. Aliniambia kwamba hawezi kufanya naye kazi. Nikamwambia kama hawezi kufanya naye kazi basi kuanzia leo mimi ninachotaka kufanya, mimi namchukua Pateni, wewe baki na Sergeant. Ila huku juu kwenye industry sio, sitaki watu wajue. Mimi wewe ukipata idea ya ngoma unaniambia namleta Pateni na wewe unamleta Sergeant, tunawaweka tunatoa. Ikitokea show nikipata mimi nakwambia wewe unamleta Sergeant, mimi namleta Pateni, tunapiga, tunagawana mgao, mimi nadili na Pateni, wewe unadili na Sergeant. Umeshanielewa? Ili watu kujua wasifanye nini? Wasijue chochote kile ambacho kinaendelea kama watu wana matatizo. Tukakubaliana hivyo, nikamwambia tuwafanye kama Marioo na Alikiba, sio kundi, lakini wametoa ngoma nyingi za pamoja na watu wanahitaji tu ni ngoma. Umeelewa? Poa poa, tukakubaliana. Kweli tukaanza hivyo vizuri, kuna show kadhaa ilipatikana, ikawa poa, kuna interview ilipatikana kwenye media fulani. Umeona bwana, nilipata nikampigia D Square, akamleta Sergeant, na mimi nilikuwa niko busy hiyo siku. Nikamwambia nenda na Pateni. Yaani wao wote wawili nenda nao. Akaenda nao akafanya, kwa hiyo tulikuwa tunaenda poa. Sasa baada ya kwenda mbele, unajua ile ngoma Salio mtu alikuwa na sound na kusikika vizuri. Yaani sana watu wanaona ngoma ni ya kwake ni Sergeant.
Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo naona Pateni ile ilikuwa inamuuma kwa upande wake kwamba anaonekana Sergeant ndio mwenye wimbo na anaonekana yeye tu peke yake, unaelewa? Kwa hiyo moyoni ilikuwa inamuuma. Sasa kuna siku moja nikamwambia sasa, Pateni tunataka kutoa wimbo. Njoo tupige picha. Umeelewa bwana? Tupige picha, tufanye photoshoot, tufanye mazingira ya kutoa ngoma. Umeelewa bwana? Kweli akanambia nakuja. Mwana kuja anampeleka Maza wapi sijui nakuja, nikamwambia fresh haina noma. Nikawa namsikilizia. Kesho yake nikaona kiclip kinatembea, yani amekaa sehemu moja kama studio kaimba ngoma ilofanya sijui nini tugombane inaitwa Salio, ambacho kile kiclip ndo kikafanya kumbe wao wamegombana nini, unaelewa. Zikaanza interview kuanzia pale, nikimpigia simu nakuja nakuja, mara zipokelewi mara, unaelewa, ikawa hivyo. Lakini sasa mimi katika akili ya kujenga nilivyoona hivi dogo kashazingua, apokee simu haji nini, mimi sikuongea popote, nikachuna. Siku tukakutana face to face mimi na yeye, shamba ya ku trend hata Zuchu hajafanya wala nani, tukakaa nini na nini, kakaa naye chini, nikamwambia mdogo wangu sikiliza, no worry, hamna shida kati ya mimi na wewe, lengo ni hili moja, ila wewe unataka kupita njia tofauti, ilikuwa hakuna tatizo, unaweza kuniambia tu bro bana hivi na hivi, lakini unavyonidanganya sijui hivi, nyuma unakimbilia huku umetokea huku, Haileti maana, kwa sababu mimi nikitoka front na kuharibia wewe, na mimi lengo langu wewe ufanikiwe. Mimi nikaa na yeye vitu nimevikalia kimya. Kuanzia hapo alifanya vitu vyake vyote nikawa na visupport, na nadhani kuanzia Pateni ya trend hujawahi kuniona naongea vibaya. Haikuwa kutokea sababu nilikuwa na support talent, vitu viende. Kama nilikuwa mimi mtu nina roho mbaya kuongea vitu, basi ningekuwa niongee muda sana na watu wangechukulia tofauti, kwa sababu tulikuwa tuna membership agreement, unanielewa bwana, tuna vitu vingi, na ukiangalia mimi vitu vyote nilivyokuwa nafanyaga nilikuwa na post.
Okay.
Hata ukiingia kwenye akaunti zangu chini utakuta hayo maisha nayokuambia, maana hayo ni maisha utayakuta yote. Mpaka hiyo siku tuna sign sign, walikuwa watoto wengi, utakuta hivyo vitu vyote. You know? Yeah.
Okay. So haya maneno ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, unaonekana kama unakuwa kama una muwasha fulani hivi dogo Pateni kwamba oh, unakosea, sijui unajisahau. Haya nayo yanasababishwa na nini kwa upande wako?
Okay, swali zuri sana. Kwanza mimi sijawahi kutoka front nikamzungumzia Pateni vibaya. Mara nyingi huwa naulizwa maswali na naulizwa kwa sababu watu asilimia nyingi walikuwa wananiona naye na wengine wanajua behind. Unajua shabiki ambaye yuko huko kijijini anaweza sione hiyo. Watu wa Dar es Salaam kila siku tunapita pita tunakutana, mtu anajua sasa why umeona mbona hivi hivi. Sasa unajibu sometimes ndio watu wanaichukulia tofauti, lakini hakukuwa na shida yoyote. Sana sana tu yeye kuna siku aliojiwa alisema kwamba Badloso, kwanza alisema Badloso ni brother ambaye tuliishi naye katika shida na raha, umeelewa bwana. Lakini kuna maisha nilikuwa naishi kipindi kile na sasa hivi nipo tofauti. Kwa hiyo unapoiti kuna nafasi ukifika kuna watu huwezi kuwa nao. Kwa hiyo yani ilikuwa alijibu hivyo ambao mimi nimeipokea. Yeah, sasa sijajua kama yani shida kwangu inaonekana wapi, lakini yeye ndo alisema, mimi sijawahi kumkataa popote. Ila yeye ndo aliwahi kusema kwamba kuna watu hawezi kuwa nao, it means yani wewe nani siwezi kuwa nao.
Kwa hiyo sasa hivi ukimpigia simu anapokea, mnazungumza kabisa.
Mimi sina kwa sababu mimi sina tatizo na mtu.
Unaweza kumpigia simu hapa sasa hivi mkazungumza?
Mimi sijawahi kumpigia simu kuanzia hivyo, kwa sababu mtu akishakwambia hivi kwenye maisha yangu kuna nafasi nimefika siwezi kuwa na wewe.
Okay.
Sasa wewe tena uko unampigia simu, maana yake wewe unalazimisha kuwa naye, katika kishakwambia siwezi kuwa na wewe. Unanielewa? Kuna watu siwezi kuwa nao, yani kuna level nikifika siwezi kuwa na Bongo5.
Okay.
Umenielewa bwana? Na nimekuambia kwamba kuna level nikifika Bongo5 siwezi kuwa na wewe. Umenielewa bwana? Alafu wewe Bongo5 unaendelea kunitafuta.
Okay.
Ndo maana yake itakuwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana sasa hivi ni kwamba kijana amebadilika sasa.
Kwa upande wangu mimi nilitafsiri mabadiliko yake kama ni sehemu ya mapungufu ya kibinadamu, lakini pia mapungufu ya kukosa usimamizi. Sikuitafsiri katika level hiyo kwa sababu ujue kwa nini sikuitafsiri hivyo? Kwa sababu ni mdogo. Kwa nini nilitafsiri hivi vyote vinavyotokea ni kwa sababu hamna mtu wa kufilter vitu vyake, hamna mtu wa kumfanyia hii shapeness ya kumshape vitu vidogo vidogo, unaelewa?
Okay.
Kwa sababu ndio kuna kitu unaweza kukifanya ukakiona kidogo, lakini kulingana na uwezo wako kufikiri na nini usijue kama kinaweza kuleta disadvantage kubwa. Yeah, hivyo.
Kwa hiyo hakuna siku labda mshakaa labda chini mkazungumza na nini, kwa sababu tunaona sasa hivi jina la Pateni lina trend sana. Na juzi pia ameachia ngoma kali. Wewe unalizungumziaje hilo?
Mimi sinaga noma kwenye maendeleo, unaelewa? Kwa sababu kama nilimsupport kuanzia chini, Watanzania wanaiona hiyo talent na uko kumwamini, wanamwamini sasa hivi na hiyo talent wanaiona sasa hivi baadhi ya watu. Lakini mimi niliona hiyo talent muda, unanielewa bwana? Kwa hiyo siwezi kusema kwamba bwana mimi unachukia, yani kwa unachukia ni roho mbaya. Mimi sina roho mbaya. Ila tu mimi watu labda washinda kunielewa. Mimi ni mtu ambaye najitambua na naelewa nini nafanya. Mimi sipendi kudharauliwa. Yaani hiyo ndo kitu, ndo maana mimi maisha yangu siwezi kumdharau mtu.
Okay. Kwa maana hiyo ni kwamba dogo Pateni amekudharau, sio?
Hii 100% mtu ambaye anaweza kukwambia hivyo, yani kwa katika level hiyo, unanielewa? No matter what, mlipitia mangapi, kuna vitu vingine havizungumziki, huwezi hata kuvizungumzia, lakini mtu anakwambia hivyo, ni hali ya kwamba hata kama maisha yake ya ustaa anavyoisha kusaidia chochote afanye nini, lakini ameshindwa hata kukuheshimu, mtu anakuambia hivyo, yeah, haiwezi kuwa hiyo.
Sasa pengine labda unafikiri labda dharau hii inasababishwa na nini kwa upande wako? Kwa sababu umesema kwamba wewe ni mtu ambaye unajali lakini pia unaheshimu watu, licha hiyo pia umesha kushirikiana na mambo mengi sana.
Sana.
Hiyo dharau inasababishwa na nini?
Kwanza unajua unapokuwa chini, unanielewa bwana, kuna vitu kama huja success, hujafika level fulani, kuna vitu unavimisa vipo. Inawezekana unakuwa una hela, una gari, Una access ya mademu au vitu vizuri, unaelewa? Hauwezi kuafford vitu vingi. Inaweza hiyo kukufanya ukawa unaheshimu watu kwa sababu kuna baadhi ya vitu una. Kwa hiyo kuna mtu Magolide ana vitu hivyo au Macho Kitengo, nani utamheshimu kwa sababu unamtegemea Macho kwenye gari lake, unamtegemea labda Magolide kwenye kitu fulani fulani. Ukishapata hivyo vitu unaweza ukajifeel kwamba na nimemaliza. Unaelewa bwana? Sasa haina haja Bongo5 nani? Umeona nishakuwa on top. Unaongelea media ya Bongo5 wakati mimi hapa na sasa hivi natafutwa na watu wa South Africa, natafutwa Marekani, watu wa BET, Bongo5 nani? Lakini nao sijulikani niko Bongo5. Sasa Bongo5 hataki mafanikio yangu mimi wala nini. Anataka tu yani ni show respect kwamba before Badloso sijakuwa, nilikuwa nasapotiwa na nyie ili kuonekana. Leo mimi naonekana na aba na kampuni nyingine ya nje nafanya nao kazi, lakini wananiona kupitia nyie. Sawa, hai huyo mtu ambaye hataki kitu chochote nashindwa tu kumheshimu.
Okay. Umesema kwamba wasanii wote wawili Dogo Paten, Dogo Sergeant, wote ni watu wako ambao mmeshirikiana sana.
Yeah, sahihi.
Tuambie kwa upande wa Sergeant. Nini kinaendelea baina yako na Sergeant?
Ah, ase. Juzi nilikuwa naye. Juzi nilikuwa naye. Kwanza mi nilisemaga kuanzia mwanzo. Sergeant mimi ndo alikuwa last born wangu.
Okay.
Katika watoto wote niliokuwa nao kwa kile kipindi ndo alikuwa mdogo wa mwisho. Umeelewa bwana? Ehe, hajawahi kuwa na noma kabisa. Na kwanza Sergeant sio mtu wa kuongea. Katika kipindi hicho kichache nilichoishi naye, yeye alikuwa ni mtu wa cool tu.
Okay.
Hata juzi nimekutana naye alifurahi sana sana, unajua kwa sababu busy ni hatujawahi kukutana. Tulikutana somewhere, kulikuwa na event fulani, tumealikwa na amealikwa, aliniona akaja. Tumekaa almost masaa mawili tunapiga story, umeelewa bwana. Tunakunywa vinywaji ambavyo havina misele. Umeona bwana. Kwa sababu mimi na yeye wote hatunywi pombe, kwa hiyo tulikuwa tunapiga vinywaji vyetu vitamu. Tumekaa sana, yani tumepiga sana story, tumeongea mambo mengi, vitu vingi, umeelewa hivyo. Sina noma nao kabisa.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi sasa ni kwamba labda kuna namna ya kufanya conclusion, labda muwe sawa sasa kwamba wewe na Paten ni amani amani, wewe na Sergeant, Sergeant anaweza kuongea na Paten vizuri, labda kuna the way ya njia yoyote ambayo umeiandaa soon huko.
Mimi before hata wakiwa na matatizo, mimi sijawahi kuwa na tatizo na yoyote kati yao, na wenyewe wanajua. Yaani partner alikuwa anajua Badi ana shida na Sergeant na wanaongea, na Sergeant anajua Badi ana shida na Paten, wanaongea.
Okay. Okay.
Na yeye asikuwa kuwa na shida na hata wao kama wamefuatilia hata kipindi cha ugomvi wote walikuwa wananizungumza in good way. Sergeant D Square ananiongelea kwenye njia nzuri, Paten ananiongelea kwenye njia nzuri, kwa maana mimi nilikuwa nafanya treatment ambayo iko sawa kote kote, sehemu zote mbili. Sikuwahi kumtenga mtu yeyote. Na mimi maono yangu na mapendekezo yangu ilikuwa ni wale wafanyakazi wakiwa wawili.
Okay.
Yeah.
So wakati Dogo Paten anaandaa project ya kwenda kufanya na Zuchu, maana mimi ninavyosikia ni kwamba Zuchu aliamua kumsapoti yule kijana kwa moyo mweupe. Na wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba msanii yoyote kwenda kufanya labda collab na msanii wa WCB ni very complicated.
Sana expensive.
Yaani sio easy. So kuna moja exclusive nilimsikia Dogo Paten akisema kwamba yani yeye pale alipo yeye ni kama Mungu tu amesaidia, na yani Zuchu hahusiki kwa chochote pale. Hii kauli wewe ulipokea vipi? Kwa sababu mimi najua una historia ndefu na Dogo Paten.
Hiyo ndo nilisema. Na Watanzania wengi na mashabiki wengine wamekuwa kunielewa, wanaingia na kucomment kama nina roho mbaya. Nilisema kwa ufafanuzi mzuri kabisa. Nilisema pia the same to me. Mungu yupo kwa ajili ya watu wote, sio kwa ajili ya yani hadi machizi, watu wengine wote tunamtegemea Mungu na tupo kwa baraka zake. Na kila kinachotokea ni Mungu ndo anapanga. Umeelewa bwana? Kwa hiyo kwanza anatakiwa kujua kwamba kama kila kinachotokea Mungu ndo anapanga, basi Mungu ndo alipanga yeye kutoboa kwenye mikono ya Zuchu. Unaelewa? That's why me sikumind kwamba Zuchu anamsaidia Paten, sikumind kwamba nataka mind msanii wangu huyo Zuchu, unaelewa? Kaona hii itakuwa roho mbaya, unamzuia mtu asifanikiwe. Why? Na ulikuwa unamsaidia yeye ila ende mbele, katokea mtu ana nguvu zaidi yako anamsaidia. Tulikuwa tu bless maisha yafanyeje? Yaendelee. Sasa Zuchu iko hivi, riziki ya binadamu yote inapitia kwenye mikono ya binadamu. Unanielewa? Kwa hiyo maana yake Paten alipangwa kufanikiwa na Mwenyezi Mungu, lakini kupitia mikono ya Zuchu.
Ya Zuchu.
Lakini Paten alipaswa pia kumshukuru Zuchu kwa sababu moja. Sio kila msanii ana moyo wa kusaidia. Kipindi Paten hajatoka, ye shahidi, najua saizi anaweza asiongee na asiseme. Mimi nishai kuwapigia wasanii kibao kuhusu ile ile ngoma ya Afande.
Na walikataa, na wengine wakasema kabisa wewe hana kipaji.
Yeah.
Nakwambia nimewatumia kabisa, siwezi kuwataja, niliwatumia mpaka ngoma kipindi na fight Flash Talent huyo hapo shahidi.
Ni kina nani hao uliwapigia? Okay.
Wakasema hao mtoto bado hana kipaji, ngoma ya kawaida sijui nini, unaelewa bwana. Sasa anatokea mtu tena tunaweza kusema kama nina wale ni A-list, Zuchu ni A-list kwenye female, umeona, artist. Anakusupport kwa namna moja au nyingine, unasema hata isingekuwa hivyo ni Mungu tu, mimi ningefanikiwa. Inawezekana ndio ungefanikiwa, lakini labda kwa njia nyingine. Lakini hata kama ungefanikiwa kwa njia ya Macho Kitengo, Bonta Morris, Malavukani, sijui nani, sijui Chichimawe au nani, mtu yote mwingine au Wamoto Music au nani, lakini hujafanikiwa huko, sasa umefanikiwa pale, si wapaswa mheshimu. Sasa kwani Zuchu ana makosa gani? Wewe unavyoona. Sisi wenyewe tu watu wa pembeni tunaona afadhali sisi ambao tuko kwenye industry ya Singeli. Kwa mfano kama mimi naisimamia generation, mimi target yangu ni kuleta generation mpya ya Singeli ambayo inakuwa na appearance kama watu wa Bongo Flava na inaweza kureflect maisha yetu kwa ujumla, unanielewa? Sasa kwa mtu kama mimi nafurahia, naona Zuchu kasaidia muziki wa Singeli kuuaminisha, maana sisi labda tungetumia nguvu nyingi kulingana ni wadogo. Kaja mtu mkubwa kuaminisha kwamba bwana hichi kitu kinawezekana, yeye katusaidia kutupigia gap mbele, alafu huyo mtu leo anasema kwamba hajafanya kitu chochote. Alafu tena Watanzania mnakuja mnasupport eti kwamba ni kweli tuacheni last born wetu. Yaani unamsupport mtu ambaye ana disrespect, anafanya nini? Sasa hicho ni kitu cha kumsupport mtu. Ila nikwambie kitu bro, tutaonekana wabaya sana. Watu hawapendi kuambiwa ukweli. Unaelewa? Mtu ukimwambia ukweli unaonekana una roho mbaya. Ambao sasa watu wengi saa nyingine hao watu wanasema roho mbaya wapo chini wanasema ila dogo kweli hapa kazingua. Ila aongei, anaongea pembeni. Hao ndo noma sasa. Kwa sababu anawezekana aongei kama sisi akakaa pembeni, Zuchu sikiliza yule mtu achana naye. Yule dogo miausho achana naye. Kwenye mic kuongea kikuta akuchikia pateni. Ndio maana hata kuna mstari Roma anasema wanakuambia ukweli ndio wanakupenda. Wanakusifia sometimes wanakudanganya. Unanielewa? Mimi sijai support hiyo. Mimi hapa hizi interview mtanioja hata interview 200. Siwezi kulikubali hilo swali hata kama Tanzania wote wanichukie, wanitukane na kunitukana na nitukane 200 hata mara 10,000. Ila siwezi nikasupport eti kwa msaada aliotoa kama Zuchu aambiwe vile. Siwezi kusupport. Hata nikibaki peke yangu. Ile ni disrespect.
Labda kwa ukubwa ulionao sasa unafanya kazi na watu kama kina Meneja Kandoro, kina Samuel Love, kina Fido Mgaigai, wote hawa ni watu wako. Labda kwa watu ambao wako labda WCB, kuna yote ambao ushakutana naye labda akazungumzia hilo swala, iza labda pengine hata Zuchu mwenyewe ambaye ni mlengwa.
No. Ya, naweza kusema kwamba sijawahi kuongea naye akazungumzia masuala hayo. Umeelewa? Na najua kwa sababu wale ni watu ambao wanajua game, wanajua kuna watu wengine wanamtafsiri kama mtoto kateleza. Hata mimi natafsirigi hivyo mara nyingi. Natafsirigi hivyo vizuri. Lakini sipendi. Mimi sipendi, sio mimi tu, hata msanii wangu Rush Talent huyo atokee au Magolide akidisrespect mtu alafu kwenye vyombo vya habari kama hivi. Mimi namwambia, na ndo sehemu ya kuwajenga. Bwana umekosea, umeelewa? Ulichokiongea pale ni kitu kibaya. Usimwambie mtu vile kwa sababu ile ni media. Mtu mwingine yupo kijijini anachimba viazi huko. Umeona bwana? Alikuwa hana hata uwezo wa kufika huku, lakini ana uwezo wa kuangalia na kuona na kusikia unachoongea. Tofauti na tukikaa hivi hapa tunazungumza. Unaelewa? Kwa hiyo mimi nasemaga tu tuwashape watu, tuwapeleke kwenye njia nzuri. Mimi nina uhakika bro, maneno yangu watakuja kuyakumbuka watu na watasema. Mimi najua watu hawapendi ukweli, ila watasema kwamba da yule jamaa aliongea. Alafu atajua yule jamaa ana chuki. Mimi sina chuki. Utagundua mimi sina chuki. Mimi naishi na wasanii wengi, nasaidia watu wengi ambao sasa hivi nikikwambia hapa kuna meneja gani ambao wewe unamjua, labda na list ya watu niliokuwa nao mimi, hakuna. Mimi nina Bonta, nakwambia tu kwenye upande wa artist, na Bonta Morris, unaelewa, na Macho Kitengo, Malavokani, MP Voice, wa Moto Music, umeelewa, Dozi Stereo, umeelewa bwana, kuna Magolide, umeelewa, na wasanii wengine wengine kibao, kina Fundi K, kina nani wengi. Kwenye DJ na DJ Vidole na DJ Rastachi, Faraji na wengine kibao. Kuna female DJ, kuna DJ Hehe, kuna msanii pia Dotizo, kuna DJ mwingine, wapo wengi wengi. Sasa ukiangalia hiyo namba yote ni watu ambao kila mtu unamgusa kwa namna yake na wanafanya vitu vyao mnaviona na wanasogea. Mtu mwenye roho mbaya hawezi kuishi na hao watu, unasaidia watu wote au watu wote mnakaa mnapangana mipango. Maana hapo kuna kitu kimoja. Magolide anaweza akawa na nguvu. Unanielewa? Tunakaa naye kwenye timu, Magolide ana power, ana interview, ana nini, anamsukuma Macho Kitengo, anamsukuma nani. Maana hiyo ni love. Kwamba mwambie tu bwana Magolide sikia, kwa sababu interview yako hii utakuwa na macho. Afu Magolide anakubali, huyo Magolide ana love.
Lakini pia wewe uliwakutanisha watu wote mpaka kutengeneza hiyo chemistry ni love, ambao si ndo tunaikosa muda mwingi, ndio maana tumechelewa.
Okay. Okay. Okay, kwa kumalizia tu kwa sababu najua umekuja na crew ya watu, lakini pia tunahitaji kuzungumza na mawili matatu.
Yeah.
Umetuambia una msanii ambaye ni mtaalamu wa masuala ya namba.
Yeah. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kuna msanii huyu ambaye ana trend kwenye mitandao ya kijamii anaitwa Dogo Rema ambaye yuko chini ya official Doto Magari, Doto Keto.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unazungumziaje Dogo Rema?
Dogo Rema mimi namzungumzia kwamba unajua kwenye juhudi Mwenyezi Mungu hamtupi mtu. Umeelewa bwana? Mtu yote mwenye juhudi at the end of the time anafanikiwa. Umeelewa bwana? Mimi na appreciate juhudi zake, umeona bwana? Na namwombea Mwenyezi Mungu inshallah aendelee kuwa na nidhamu, afanye kazi, aendeleze juhudi zake. Yeah.
Okay.
Yeah.
Asante sana Badloso.
Shukrani.